Mr. Handsome, karibu. Hello. Ah, ah. Oh. Sina cha kusema. Mr. Handsome, tunaomba profile yako na utuambie unaitwa nani, kila kitu.
Kwa majina naitwa Hamisi Juma,
Okay.
ni mkazi wa hapa hapa
Wapi?
Gongo la Mboto. Najishughulisha na ufundi wa aluminium kwa profaili zote.
Okay, sawa. Wewe unahitaji mwanamke wa aina gani?
Mimi nahitaji mwanamke anayejiheshimu, cha kwanza. Cha pili, ambaye anajua kujishughulisha. Cha tatu, ambaye mwenye upendo wa dhati.
Mwenye upendo wa dhati. Mnajua hiyo nyimbo? Msiniite mnafiki lakini. Ni sawa. Unawaona warembo wangu hapa?
Nawaona
Unaonaje kwanza?
ni warembo kwa kiasi chao.
Ni warembo, lakini yani kinachoniumiza moyo, yani nasikitika.
Nisikitike sana.
Wamepopu baruni wote wote wawili. Ningependa tusogee tuwaulize ni kwa nini wamepopu baruni hata hawajasikia profile yako, hawawezi jua. Kaa hivi ili wakuone vizuri, hawawezi jua mmepopu baruni. Labda jamani, huyu ni tajiri, mtoto wa Bakhresa. Si mwambie napenda hela kwa kwanza baby, kwa mpepo baruni hujajua profile ya mtu eh? Na utuambie unaitwa nani, unafanya kazi gani?
Naitwa Neema na miaka 26, ni mwanafunzi. Cha kwanza umesema kwamba unapenda mwanamke anayejishughulisha. Mimi bado ni mwanafunzi, sina biashara yoyote, nipo kwa nikiwa kwenye mahusiano na wewe namaanisha kwamba nitakutegemea wewe.
Nei, ulipopu baluni hata kabla hajasema profile.
Okay. Nilifanya hivyo kwa sababu usijisikie vibaya, ila nimeona kwamba hatuendani, yaani hatuendani, sio kubaya, sawa, lakini hatuendani. Mi watu ambao ninawataka gym sana, anaweza yani hivi, una sasa una hivyo vigezo, umeona? Kwa hiyo ndo maana nimeamua kufanya hivyo
Kwa hiyo hata kifua ukioni dada kidogo, unataka cha kiasi gani?
kidogo. Yes, yani kiwe kikubwa hata kilalia hivyo, si unaelewa? Sijui, si unajua ukiwa na demu wako alafu hicho kifua kidogo sana hakinitoshelezi.
Sawa,
Kama nilivyowaambia, mimi nampenda Nei. Kwa nini nampenda Nei? Nei anaongea kama hataki. Nei anadeka. Anyway, majibu ya Nei. Majibu ya Nei. Yaani unawachukuliaje?
nachukulia kawaida kwa sababu yeye ni kwa uwezo wake yeye anaona kwamba mimi sio style yake.
Hakuna mtu mnafiki kama Nei. Ananong'oneza, anasema nikwambia usilie.
Amna, siwezi kujua, ni kitu cha kawaida. Alafu na imani ipo siku moja na mimi nitapata.
Maskini. Umemtia imani sana. Tusogee kwa mrembo wangu wa pili, labda tunaweza tukapata chochote kitu japo kesho hapo baruni. Nei, tunakushukuru. Babe, sina cha kuongea. Tunaomba utuambie unaitwa nani na kwa nini umepopu baruni na unafanya kazi gani?
Nishushe pumzi kidogo.
Sema.
Naitwa Zubeda Amri Hamza, na miaka 21, naishi Mbagala. Na kwa nini nimepopu baroni kabla hujaelezea profile yako? Mwondoko wako hujanivutia. Cha pili, shasema sitaki wanaume wafupi. Sitaki nikusaidie kutoa vitu juu. Hapana.
Kwani mimi ni mfupi kiasi hicho?
Zakai.
Unaonaje kwangu? Unaona wewe ni mrefu? Nataka niwe mrefu na mwanaume anizidi kidogo.
Kwa nini akuzidi?
Tunaenda kupiga busu mpaka ninyoshe miguu, siwezi.
Leo kazi ipo. Ehe, Mr. Handsome, majibu ya mrembo wangu umeyasikia. Una kipi cha kumwambia?
Cha kumwambia labda tu mshauri. Akiwa anaendelea kumtafuta anayemtaka, umri unaenda,
Anazeeka.
anazeeka.
Unazeeka msichana.
Kuendelea kumtafuta, umri unazeeka. Hata wakina dadi wapo.
Mambo ya masponsa. Siku hizi wanaita dadie. Ukisikia dadie, alo, ni dadie kweli. Alafu vitu vyao kina dadie waga ni kama hivi. Kitendo cha kutuma milioni 5 ya vocha, dadi sio shida zake. Alo. Turudi nyuma. Nikiambia bwana leo kazi ipo, kweli leo kazi ipo. Nina warembo wangu wawili ambao wamepopo baluni kwa pamoja, hata hawajamuona Mr. Handsome. Kwa hiyo kwa maana hiyo Mr. Handsome anaondoka bila mwenza wake. Mr. Handsome, kabla hujaondoka, umeonaje majibu ya warembo wangu na umejisikiaje?
Kwa mtazamo wao wameona kwamba mimi sifai, ila huenda kuna ambaye anaona mimi nafaa.
Hebu subiri tu, kwa mfano sasa, wewe tu kimoyomoyo, nani hapo na ungetamani yani nani yani?
Hata mimi mwenyewe sijaona. Na ndio maana hata sikushtuka, siumii. Mrembo wa kwanza alikuwa ananiambia analia, lakini mimi silii. Naona kawaida tu.
Koso vitu vyako.
Sio vitu.
Hawajakushtua eh?
Kwa hiyo hata sishtuki.
Bana, maneno ya wakosaji. Tunashukuru. Unaweza ukaenda. Karibu tena.
Asante.
Single ready. Mimi niliwaambia kuna watu lazima tutabaki nao hapa mpaka sijui yani, sijui mpaka nini. Sijui. Anyway, guys, kama mlivyoona kipindi chetu kimeisha vizuri kabisa. Kwenye stage yangu nilikuwa na warembo wangu watano, na hawa warembo wangu watano, watatu wameondoka, nimebakia na warembo wawili. Labda tuangalie katika episode ya 22, lakini katika episode ya 21 tayari tumeshamaliza. Ulikuwa na mimi Asia Boniface. Karibu.